Kwa miaka 8 mfululizo, kila mtu aliyemjua yule mtoto aliona jambo moja la ajabu. Kila alipokuwa amekaa peke yake, bila hata kufikiria, alikuwa anagusa sikio lake la kulia. Mara nyingi alikuwa anabonyeza taratibu, mara anajikuna kidogo, mara anabonyeza kwa maumivu. Na kila alipofanya hivyo, macho yake yalikuwa yanajaa machozi. Lakini hakuna mtu aliyewahi kuchukulia hilo kwa uzito, kwa sababu mtoto huyo alikuwa mtoto wa mtu tajiri sana, tajiri kiasi kwamba watu waliamini hakuna kitu kingeweza kumshinda. Jina la baba yake lilikuwa Mzee Abdulrahman Mwinyi, bilionea maarufu jijini Dar es Salaam. Alimiliki majengo, hoteli, kampuni za mafuta na mashamba makubwa ya miwa na korosho mikoa kadhaa. Lakini pamoja na pesa zake zote, alikuwa na jeraha moja kubwa moyoni. Mtoto wake wa pekee, Saidi Mwinyi, alizaliwa kiziwi. Saidi alikuwa na umri wa miaka 8, miaka 8 bila kusikia hata mlio wa kuku, mlio wa mvua, wala sauti ya baba yake ikisema "Nakupenda mwanangu." Saidi aliishi dunia ya ukimya kamili, na tatizo hilo lilianza siku ile ile aliyozaliwa. Mama yake Saidi, Bi Zainabu, alifariki dunia wakati wa kujifungua kutokana na kutokwa na damu nyingi. Siku hiyo Abdulrahman alipoteza mke wake na Saidi akapoteza sauti ya dunia kabla hata hajawahi kuisikia. Kwa miaka yote hiyo, Abdulrahman hakukubali kushindwa. Alipeleka Saidi hospitali ya Aga Khan, TMJ, Muhimbili, India, Dubai, Uturuki, Ujerumani. Alitumia zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania katika vipimo, CT scan, MRI, madaktari bingwa na matibabu. Lakini kila alipomaliza safari moja, jibu lilikuwa lile lile: samahani, hali ya mtoto wako haiwezi kurekebishwa. Hii ni hali ya kuzaliwa nayo. Lakini Abdulrahman hakuweza kukubali, kwa sababu Saidi alikuwa kila kitu kilichomfanya bado apumue. Lakini hakujua kwamba jibu la tatizo lake halikuwa hospitalini, lilikuwa linakuja kutoka kwa mtu aliyemchukulia kama mtu wa kawaida kabisa, mfanyakazi wa ndani. Jina lake alikuwa Neema Kesi, msichana wa miaka 26 kutoka Kigoma. Hakuwa na digrii, hakuwa daktari, hakuwa mtaalamu wa chochote. Alikuwa anafanya kazi ile ile ya kufua, kufagia, kufuta vumbi na kupika. Lakini Neema alikuwa na kitu kimoja, macho yanayoona mambo ambayo wengine wanapuuza. Na siku moja aliona kitu kwenye sikio la Saidi ambacho kingebadilisha historia ya familia ya Mwinyi milele.
Nyumba ya Mzee Abdurrahman Mwinyi ilisimama juu ya kilima cha Mbezi Beach, ikitazama bahari ya Hindi kwa fahari kubwa. Kutoka nje ilikuwa kama jumba la kifalme, milango mikubwa ya mbao nzito, nguzo za marumaru, vioo vikubwa vilivyong'aa chini ya jua la Dar es Salaam. Lakini ndani kulikuwa na ukimya mzito kuliko makaburini. Hakukuwa na redio, hakukuwa na muziki, hakukuwa na sauti za televisheni, hakukuwa hata na kicheko cha watoto. Wafanyakazi walitembea taratibu, miguu yao ikigusa sakafu kwa hofu, kana kwamba walikuwa kwenye nyumba ambayo kulikuwa na maiti iliyosahaulika kuzikwa. Kwa sababu mwenye nyumba alichukia sauti, sauti zilimkumbusha kitu alichopoteza. Kila jioni Abdurrahman alikaa peke yake kwenye chumba chake cha kusomea akitazama picha ya familia iliyoning'inizwa ukutani. Ilikuwa picha ya zamani. Bi Zainabu, mke wake, alikuwa akitabasamu, yeye akiwa bado kijana, macho yakiwa na matumaini, na katikati yao Said akiwa mtoto mdogo, kabla hata hawajagundua kwamba hatasikia kamwe. Abdurrahman alitazama picha hiyo kila siku. Alikuwa anajiuliza, je, kama ningempeleka hospitali nyingine? Je, kama ningekuwa makini zaidi? Je, kama ningekuwa karibu naye zaidi siku ile? Hatukuwahi kujua, lakini mzigo wa lawama ulimkalia kifua chake kama jiwe lisiloweza kuondolewa. Said aliishi maisha ya upweke mkubwa. Alikuwa anapenda kukaa peke yake kwenye veranda ya nyuma ya jumba akipanga magari yake madogo ya kuchezea mstari mmoja mmoja. Alikuwa hapendi fujo, hakupenda watu wengi. Lakini jambo moja Neema aliliona kila siku: Said alikuwa anagusa sikio lake la kulia mara kwa mara, mara anabonyeza taratibu, mara anajikuna kidogo, mara macho yake yanafumba kwa maumivu. Na kila alipofanya hivyo, Neema alihisi kama moyo wake unachanika. Neema alikuwa amekuja kufanya kazi pale kwa sababu ya bibi yake. Bibi yake alikuwa Amelazwa hospitali ya wilaya Kigoma na bili zilikuwa zinapanda kila mwezi. Alikuwa amebakiza miezi 3 ya deni. Kama asingelipa, bibi yake angehamishwa kwenda wodi ya serikali, mahali palipojaa wagonjwa, kelele na uhaba wa huduma. Neema hakuweza kuruhusu hilo litokee. Ndiyo maana alikubali kazi ya kufua, kufagia na kupika katika nyumba ya bilionea. Alikuwa anahitaji mshahara huo kuliko kitu kingine chochote duniani. Lakini siku moja alipokuwa anafuta vumbi karibu na veranda, alimwona Said akijaribu kuunganisha ndege ya kuchezea. Kidole chake kiliteleza, akakasirika, akapiga ndege chini. Neema hakutakiwa kuingilia, lakini moyo wake ulimshinda. Alipiga magoti, akaokota kipande cha ndege, akakiunganisha taratibu. Said alimwangalia. Kwa mara ya kwanza, Said alitabasamu. Tabasamu dogo sana, lakini lilimchoma Neema moyo kama moto. Na siku ile Said alianza kumwamini. Usiku huo Neema alimwacha ndege ya karatasi kwenye ngazi ile ile Said aliyokuwa akikaa kila asubuhi. Siku iliyofuata ndege ile ilikuwa imeondolewa na palikuwa na karatasi ndogo. Asante. Neema alilia kimya kimya, lakini bado kulikuwa na kitu kilichokuwa kinamsumbua, kitu kwenye sikio la Said, na alijua hiki kilikuwa kitu ambacho kila mtu alikuwa amekosa.
Siku zilivyoendelea kupita, Neema alianza kuona jambo moja lililomtia hofu zaidi kila siku. Maumivu ya Saidi yalikuwa yanaongezeka. Asubuhi, kabla hata hajaanza masomo yake ya nyumbani, alikaa peke yake kwenye veranda, kichwa chake kimeinama, mkono wake ukibonyeza sikio lake la kulia. Mara nyingi macho yake yalikuwa mekundu, wakati mwingine machozi yalikuwa yanamtoka bila sauti. Hakulia kwa sauti, hakujua kulia kwa sauti, lakini Neema aliona maumivu yake kwa macho. Siku moja jioni, Neema alikuwa anafuta vioo vya chumba cha varanda, ndipo Saidi akainua uso wake na kumwangalia, kisha akaonyesha sikio lake. Alibonyeza kidogo, akajikunja kwa maumivu. Neema alishikwa na hofu, akapiga magoti mbele yake. Kwa ishara za mikono akauliza, unaumia? Saidi akatikisa kichwa polepole, ndiyo. Neema akauliza tena kwa ishara, naweza kuangalia? Saidi alisita, macho yake yalionyesha hofu, hofu ya hospitali, sindano, madaktari, maumivu. Lakini baada ya sekunde chache akaegemeza kichwa chake kidogo upande wa kushoto. Neema akasogea karibu, na hapo ndani kabisa ya tundu la sikio lake la kulia, Neema aliona kitu cheusi kinachong'aa kwa unyevunyevu kama jiwe lililoloa. Moyo wake ulipiga kwa nguvu. Hii haikuwa kawaida. Neema alikumbuka binamu yake Juma aliyekuwa kiziwi kwa miaka 6 kutokana na kuzibwa kwa sikio. Madaktari walikuwa wamesema ni tatizo la kuzaliwa, lakini siku moja daktari mmoja wa wilaya aliangalia vizuri, akaona kulikuwa na uchafu mgumu uliokaa ndani ya sikio. Baada ya kusafishwa, Juma alianza kusikia tena. Kumbukumbu hiyo ilimrudia Neema kama radi. Je, na Saidi pia? Lakini Neema hakuwa daktari, na kama angekosea angeharibu maisha ya mtoto wa bilionea, na kama angefanya bila ruhusa angefukuzwa kazi, mshahara ukapotea, bibi yake akapoteza matibabu. Wakati huo huo, Bi Rehema, meneja wa wafanyakazi wa ndani, alianza kumchunguza Neema. Siku moja alimkuta Neema akiwa amekaa karibu na Saidi, uso wake ukakunjamana. Nilikwambia, alisema kwa sauti kali, usimkaribie sana mtoto huyu, si mtoto wa kawaida, anahitaji nafasi yake. Neema alinyamaza, lakini ndani ya moyo wake vita ilikuwa inaanza kati ya kazi na dhamiri. Usiku huo Neema alikaa kwenye kitanda chake akishika Biblia, akaomba kimya kimya, Mungu, kama hiki ninachokiona ni kweli, nionyeshe, lakini kama nitakosea, nisaidie nisiharibu maisha ya mtoto huyu. Hakukuwa na sauti, kulikuwa na ukimya mzito, lakini moyoni alihisi kitu kikimsukuma, angalia tena.
Siku ile jua lilipozama juu ya bahari ya Mbezi, Neema alikuwa jikoni anapanga vyombo vya chakula cha jioni. Nyumba ilikuwa kimya kama kawaida. Ghafla, bum! Kuna kitu kilidondoka kwa nguvu sakafuni. Neema akashtuka. Sekunde chache baadaye, akaona Said akitoka koridoni akiwa ameshika sikio lake, machozi yakimtoka, miguu ikitetemeka. Halafu akaanguka. Neema alitupa chini sahani aliyokuwa ameshika na kukimbia. Alimpata Said akiwa amejikunja, mikono yote miwili ikibonyeza sikio lake la kulia, uso wake umejaa uchungu. Macho yake yalikuwa yanamlilia msaada, lakini hakuwa na sauti. Neema akapiga magoti mbele yake, mikono ikitetemeka. Kwa ishara akauliza, naweza kuangalia? Said alitetemeka, lakini akaegemeza kichwa chake kidogo. Neema akasogea karibu zaidi, na sasa aliona wazi kabisa. Kile kitu cheusi ndani ya sikio lake kilikuwa kimevimba zaidi, kikishinikiza tundu la sikio hadi kuonekana kama kinafunga kabisa. Kilikuwa kinaonekana kama tope lililoganda. Moyo wa Neema ulipiga haraka sana. Hii haikuwa tatizo
La kuzaliwa. Hiki kilikuwa kizuizi, na kama kingeondolewa, lakini bado Neema hakuwa na ruhusa, na baba yake Said, Mzee Abdurrahman, alikuwa safarini Arusha. Hakukuwa na mtu wa kutoa uamuzi, na Said alikuwa anaumia. Sasa Neema alikaa sakafuni, akamkumbatia Said kidogo ili amnyamazishe. Akamnong'oneza, "Niko hapa, hutaumia peke yako." Akamchukua Said mpaka chumbani kwake, akamlaza taratibu, akamletea maji ya vuguvugu, lakini maumivu hayakuisha. Said aliendelea kulia kimya kimya. Neema akakaa pembeni akishika mkono wake, machozi yakimtoka. Akajua hii ndiyo siku ya maamuzi. Usiku huo Neema alichukua kitanda chake cha huduma ya kwanza. Alichukua pamba, dawa ya kuua vijidudu na kibano kidogo cha matibabu. Aliangalia Said aliyekuwa amelala kwa taabu, akamnong'oneza, "Kama nitaweza kukusaidia, nitaamua leo."
Usiku ulikuwa umetulia mno. Bahari ya Mbezi ilikuwa inatoa upepo mdogo uliokuwa ukigonga mapazia taratibu. Said alikuwa amelala, lakini akigeuka-geuka kwa maumivu. Kila baada ya dakika chache, mkono wake ulirudi kwenye sikio lake la kulia. Neema alikaa pembeni ya kitanda, moyo wake ukigonga kama ngoma ya vita. Alijua kabisa hatua atakayochukua leo inaweza kubadilisha maisha ya mtoto huyu au kuyaharibu kabisa. Neema alichukua tochi ndogo ya simu yake akaangaza ndani ya sikio la Said, na alichokiona kilimfanya atetemeke. Kizuizi kile kilikuwa kimekaa ndani kabisa, kikiziba njia yote ya sauti. Kilikuwa kinang'aa kwa unyevunyevu kama kitu kilichokaa hapo kwa miaka mingi. Neema akavuta pumzi ndefu, akamkumbuka binamu yake Juma, siku daktari wa wilaya alipomtoa uchafu ule na dunia yake ikabadilika. Lakini hii haikuwa kliniki, hii ilikuwa chumba cha kulala, na yeye hakuwa daktari. Neema alisogea karibu na sikio la Said, akamnong'oneza, "Nitaangalia tu, kama itauma niambie." Said alifungua macho kidogo, akatikisa kichwa pole pole. Alikuwa anamwamini. Neema alichukua kibano kidogo akakisafisha kwa spiriti. Mikono yake ilikuwa inatetemeka. Alisogeza kibano taratibu kuelekea ndani ya sikio la Said. Sekunde zilikimbia kama saa. Akamgusa kile kitu cheusi, kilikuwa kigumu kama jiwe. Akapumua kwa nguvu, akaanza kuvuta kidogo. Hakikutoka. Said alijikunia kwa maumivu. Neema akasimama haraka. "Samahani, samahani." Alikuwa karibu kukata tamaa, lakini kisha Said alishika mkono wa Neema, akaonyesha ishara yake ya salama. Neema alilia, akarudi tena kwa umakini mkubwa, akavuta tena pole pole, taratibu, na ghafla kitu kikaanza kutoka. Kilikuwa cheusi, kirefu, chenye ute na kilionekana kama kilikuwa kimekaa hapo kwa miaka mingi. Neema akikivuta taratibu zaidi, na baada ya sekundi chache kikatoka chote, kikadondoka mkononi mwa Neema. Neema akabaki akikitazama, moyo wake ukapiga kama umepasuka. Kile kitu kilikuwa kimeiba miaka 8 ya maisha ya Said. Ghafla Said alishika sikio lake, macho yake yakapanuka, akavuta pumzi kwa nguvu, na kwa mara ya kwanza maishani Said alitoa sauti. Ah! Neema akapiga kelele ndogo ya mshangao. Said akageuza kichwa, akatazama dirisha, akaonyesha saa iliyokuwa ukutani ikipiga tik. Akatamka kwa sauti ndogo ya kuvunjika, tik. Neema akaanguka chini akilia. Alijua muujiza ulikuwa umetokea.
Neema alikaa peke yake kwenye chumba cha ulinzi, mikono yake ikiwa imefungwa mbele yake. Hakuwa anaomba asifukuzwe kazi. Hakuwa anaomba aachiliwe. Alikuwa anaomba jambo moja tu: Mungu, tafadhali, Said asipoteze kusikia tena. Wakati huo huo, Said alikuwa amepelekwa hospitali ya Aga Khan haraka sana. Madaktari walimzingira, vipimo, scans, x-ray, CT scan. Abdurrahman alitembea koridoni bila kukaa, macho yake yakiwa mekundu. Hakuweza kuamini. Mtoto wake alikuwa anaongea, alikuwa anasikia. Ilikuwa kama ndoto. Baada ya saa moja, daktari bingwa alimuita. Uso wake ulikuwa mzito. Mzee Mwinyi, kuna jambo lazima nikueleze. Akamkabidhi faili la zamani. Ndani kulikuwa na ripoti ya vipimo vya Said miaka 3 iliyopita. Kuna mstari mmoja ulikuwa umezungushiwa kwa kalamu nyekundu. Kizuizi kizito ndani ya sikio la kulia, inashauriwa kiondolewe mara moja. Abdurrahman alihisi damu ikimkimbia mwilini. Hii ilionekana zamani? Daktari akatikisa kichwa. Ndiyo, lakini hakuna kumbukumbu ya matibabu kufanywa. Maneno yale yalimwangukia Abdurrahman kama radi. Walijua, waliona, lakini waliamua kutoondoa, kwa sababu matibabu yake ya muda mrefu yalikuwa yanaingiza pesa nyingi. Walikuwa wanamweka mwanaye kiziwi makusudi. Abdurrahman akatoka hospitali kama mtu aliyepigwa. Na ghafla alikumbuka Neema, msichana aliyekuwa amekamatwa, yule aliyekuwa amesaidia, na yeye akamfunga pingu.
Neema alikuwa amekaa kwenye kiti cha chuma, mikono yake ikiwa imefungwa kwa pingu, macho yake yakiwa yamechoka,
Lakini moyo wake bado ulikuwa umeshikilia tumaini moja tu, Said awe salama. Mlango ukafunguliwa taratibu. Hatua nzito zikasikika. Neema akainua uso wake. Mbele yake alisimama Mzee Abdulrahman Mwinyi, lakini hakuwa yule bilionea mkali wa saa moja iliyopita. Uso wake ulikuwa umejaa machozi, macho yake yalikuwa mekundu. Akasogea karibu naye taratibu, akafungua pingu zake mwenyewe. Kisha jambo ambalo halikuwahi kuonekana, bilionea alipiga magoti. Neema, nisamehe. Neema akashtuka. Nilikuwa kipofu, niliona pesa, niliona madaktari, lakini sikumwona mwanangu. Wewe ulimuona. Machozi yakamtiririka. Miaka 8 nilikuwa nanunua muujiza. Mungu alinitumia wewe. Neema alilia. Nilikuwa naogopa mzee, lakini mtoto alikuwa anaumia. Abdurrahman akasimama polepole. Kuanzia leo, wewe si mfanyakazi wa ndani tena. Wewe ni sehemu ya familia yangu. Said aliporudi nyumbani, alikimbia kwa sauti yake mpya kabisa. Neema! Akajitupa mikononi mwake. Neema akamkumbatia kwa nguvu. Nasikia ndege, nasikia upepo, nasikia bahari. Neema alilia kama mtoto. Miezi 3 baadaye, Said alikuwa shuleni, akijifunza kuzungumza, akicheka kwa sauti, akisikia muziki kwa mara ya kwanza. Na Neema alikuwa amesajiliwa chuoni kusomea uuguzi kwa ufadhili wa Abdurrahman. Bibi yake alikuwa anapata matibabu bora kabisa. Na Abdurrahman aliwafungulia mashtaka hospitali zile zote na akaanzisha kituo cha kusaidia watoto viziwi Tanzania. Na mpaka leo Neema anaitwa msichana aliyesikia maumivu ya mtoto kabla ya dunia kumsikia.